Habari gani mwana KeU TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KeU TV. Godbless EJ Lema ametupa ujumbe agizani kutokana na minong'ono hapa na pale ambayo inaendelea katika maswala ya kisiasa kuhusiana na swala la kifo. Godbless EJ Lema anasema tunazaliwa bila kitu, tunaondoka bila kitu. Kifo hutukumbusha unyenyekevu wa maisha. Ukiyatafakari maisha kwa kina utajifunza mengi, lakini zaidi ya yote utajifunza upendo, huruma, haki na utu wema, ndiyo vitu vya msingi katika kuishi. Maana hapa duniani tunapita kwa kiasi kikubwa sana, haijalishi tunamiliki nini au sisi ni nani. Kifo ni kumbusho kuwa kesho yetu haipaswi kuwa chanzo cha maumivu kwa wengine hata kidogo. Nafikiri hii ndiyo maana halisi ya kuishi, kuacha alama ya wema na upendo, si majeraha mioyoni mwa watu. Maumivu ya kuondokewa ni makubwa, lakini kumbukumbu nzuri ni tiba ya moyo. Hayo ni maneno ambayo ameandika Godbless EJ Lema katika mtandao wa Twitter. Godbless EJ Lema anatusisitiza kwamba tujue kwamba kuna kuishi lakini pia kuna kifo. Ni vizuri kabisa tunatenda mambo ambayo ni mazuri, hata tukiondoka tuache alama kwenye jamii, na sio kutenda mambo mabaya ili tukiondoka tuache maumivu mioyoni mwa watu. Hayo ni maneno ambayo Godbless EJ Lema ameandika katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi. Wa kwanza anaitwa Musa Rajabu anasema tunazaliwa tunaondoka bila kitu. Kwako ina maana ipi? Jitahidi uishi maisha mazuri duniani, maisha baada ya kifo.